Ndugu wasikilizaji, leo hii tutajifunza jinsi mateso ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyetolewa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa maana dunia ilijaa uchafu, ilijaa dhambi nyingi zitokanazo na wanadamu, na ndipo Bwana Mungu alipoamua kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili aje afe kwa ajili ya dhambi zetu.
Ooh, yeah. Nimekupata Yesu, nimekupata Yesu, nimekupata Yesu. Oh, haleluya. Maishani mwangu sijaona mwingine, maishani mwangu sijaona mwingine.
Siku moja kulikaliwa na kikao juu mbinguni kwa Baba, na kikao hicho madhumuni yake yalikuwa ni kumwagiza mtu mmoja au mmoja wao kwa ajili ya kuja kuziba pengo lililokuwepo kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Lakini Yesu kwa huruma na moyo wa unyenyekevu alijitoa na kuacha falme zote na kuacha majukumu aliyokuwa nayo ili kuja kufa kwa ajili ya mwanadamu.
Yesu, Yesu, maneno yako matamu, fikra zako zinivushe, maneno yako matamu, fikra zako zinivushe.
Amini ninawaambia, amelaaniwa na ameahidiwa moto milele na milele mtu yeyote atakayejaribu kulipotosha jambo lolote linalohusiana na Mungu na ukweli ndani yake. Hilo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amekanusha katika vitabu vyake vyote kwamba ameahidiwa moto yeyote atakayelipotosha jina lake. Kwa maana yeye ndiye anayestahili sifa na ndiye anayestahili kusifiwa, maana yeye ni muweza wa yote na hakuna kama yeye. Ewe ndugu unayehangaika na dunia, anza leo na uamue leo kubadili mwenendo wa maisha yako, kwa maana dunia na vyote vilivyomo ni vitu vya kupita, ni vitu vya kupita kabisa. Magorofa unayoyaona, magari unayoyaona, Siku moja utakuja kuzikwa na kipande cha nguo moja, utakuja kuzikwa na mbao, utakuja kuzikwa sehemu ambayo utakuwa peke yako, utakuja kuzikwa sehemu pachafu, utakuja kuzikwa sehemu ambayo haifai. Hayo majengo na magari ulionayo si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Ewe masikini, usiumie sana na usinung'unike kwa kujiuliza kwamba ni kwa nini wewe ni masikini na ni kwa nini yule ni tajiri. Kwa maana muweza wa yote Mwenyezi Mungu ameamua kufanya hivyo, na hivyo yote ni mitihani. Wewe masikini, umasikini wako ni mtihani wako, na ewe tajiri, utajiri wako ni mtihani wako. Mtihani wako ewe masikini ni jinsi utakavyoishi na jinsi ambavyo utaweza kuvumilia na jinsi utakavyoweza kushinda majaribu ya mitihani yako katika maisha yako. Ewe tajiri, mtihani wako ni jinsi ambavyo utautumia utajiri wako, jinsi ambavyo utatumia mafanikio yako, jinsi ambavyo utatumia mali zako, jinsi ambavyo utatumia ukubwa wako, jinsi ambavyo utatumia madaraka yako. Ewe masikini, amini ninakuambia, usije ukafikiri na umasikini wako sio kwamba Mungu atakuja kukuonea huruma siku ya mwisho. Na ewe tajiri, kutokana na vitu ambavyo unavifanya ukahisi labda Mungu atakuja kukuonea huruma siku za mwisho zako. Kila mmoja atalipwa kwa kile alichopanda, kila mmoja atalipwa kwa kile alicholima. Mwenyezi Mungu, kumbukeni ya kuwa si mtu wa kupendelea, na wala yeye si mtu, hapendelei, habagui. Ipo siku moja haki itakuja kutendeka, haki itaonekana, kila kitu kitaonekana na kila mmoja atajua. Yaliyofichika yatafichuka, ukweli wote utawekwa mezani. Mwenye dhambi ataungua na asiyekuwa na dhambi ataishi, ataendelea kuishi mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu amempangia. Nami ninawaaseni kwa mara nyingine tena, fanyeni matendo yaliyo mema na ifuateni njia ile iliyonyooka, kwa maana Bwana Mungu ni mwaminifu siku zote na ahadi zake huwa hazivunjiki.
Mafunzo yako kweli ni mema, mafunzo yako kweli ni mema. Nimejifunza mengi kwa mafunzo yako, nimejifunza mengi kwa mafunzo yako. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Amen.
Nami ninamalizia kwa kusema, fanyeni lile mliloagizwa, fanyeni mambo mema, yasiyokuwa mema yaacheni kama yalivyo, kwa maana yasiyo mema ni ya duniani na yaliyo mema ni ya Baba yetu kutoka mbinguni. Ni mimi mchungaji wako Petro. Asanteni na kwaherini.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Oh hallelujah. Ni wako Franco, Franco Mwema. Wimbo huu ukuguse na uyafanye yale yaliyo mema kama ulivyoahidiwa na Mwenyezi Mungu, atakulipa vivyo hivyo. Amen.